Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahmadu rabbi wa usalli wa usallimu ala habibi wa ala alihi wa ashabihi wa kullu muhibbi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naona hafla yetu yaenda vizuri na inshallah imeanza vizuri na itamaliza vizuri. Kitu ambacho kwamba takachokuambia ni mingi, lakini tuambia machache katika hayo mingi. Mwanzo utashukuru kwa juhudi kubwa ambazo alizifanya Sheikh Ramadhan Karim. Hizi juhudi ni kweli za Ramadhani na kweli za mtu karimu. Jina lake limechukua sifa yake, ni Ramadhani Sheikh Karim. Hatujui kama Ramadhani karimu. Kuna mwezi ushindao Ramadhani kwa ukarimu uko, awaluhu rahma wa wasatuhu wa akhiruhu shahru fi uzadu rizqul mu'min, haya wa shahru sabri wa sabru thawabuhu aljanna. Sasa thawabu zote zile hatuziona. Man taqarraba fi bi khaslati min alkhair kana kaman adda sabina faridha. Ukifanya faradhi moja ni 70, swala moja ya Ramadhani ni 70, sunna ni kama faradhi. Ni mwezi riski huzidishwa, ni mwezi wa kusubiri, ni kusubiri mwezi wake ni pepo. Waman fatara saiman kana maghfiratan lidhunubihi wa itqa raqabatihi. Ukifuturisha mtu katika Ramadhani utapata mambo matatu. Tena Mtume asema hata kama kwa tende utasamehewa madhambi yako, utaachwa huri na moto, na utapata thawabu wale waliofuturisha. Lao umeleta msikitini tende 10 wakala watu 10, basi wewe utapata thawabu za watu 10, tende tu, hata kama ni tama la maji. Kwa sasa, je, ni ukarimu si ukarimu? Hasa hiyo ukarimu bimaana ismu fa'il na bimaana ismu maf'ul. Yani Ramadhani yenyewe ni karimu na Ramadhani yenyewe atakukirimiwa pia. Unajua ismu fa'il huja bimaana ismu fa'il na bimaana kama mayuhyi lidhama wahia ramim. Tena japo haikuja wahia ramima, yani muannath ingekuja ramima, lakini fa'il hutumika kwa mwanamume na mwanamke. Ismu fa'il kwa hivyo ramima. Pia ramima ni ismu fa'il maana maf'ul, kama fiishati radhia, maisha yenye kuridhia, maisha haridhii, maisha yafanya nini? Maisha huridhia ama huridhiwa. Ingekuwa fiishati mardhia, lakini fiishati radhia imekuja ismu fa'il bi maana ismu maf'ul. Na zitu kama hizi ziko, kama mfano mukhtar. Mukhtar ni mwenye kuchaguliwa na mukhtar ni mwenye kuchagua. Mustafa ni alosafisha na aliyesafisha. Habib pale Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume takhatuka habiba, maana yake nini? Maana habiba, maana nakupenda sana, na habiba mwenye kupendwa sana. Kwa Mtume ni habib apenda sana, na habib mwenye kupendwa sana. Kwa hiyo tuzielewe zitu kama hizi za faili tumika kwa ismu fa'il na ismu maf'ul, na tuelewe ismu kama hizi huwa ni za mubalagha. Katika ile mambo ya mubalagha, maana mubalagha maana ni sana na nyingi, maana karimu ni karimu sana, hata si kidogo. Tumsalieni Mtume. Kama mfano wadud pia ni hivyo hivyo, wadud mwenye kupendwa sana na wadud mwenye kupenda sana. Yaani wadud mwenye kupendwa na waumini na wadud mwenye kuwapenda sana waumini, bimaana almubalagha hizo na mfano wake. Kwa hili ndio kwa Ramadhani karimu. Je, Ramadhani amefanya ukarimu gani? Japo bado ukarimu baada ya Maulidi kuna ukarimu wenyewe vya asili ile, kuna ile Maulidi pili. Lakini nasema ukarimu kabla ya Maulidi, hili pambo ambalo kwamba Amelipamba hapa Bushehe, tuangalie. Hebu wewe kadiria zile zibendera zilofungwa ni kilomita ngapi? Sharqan wa gharban wa shimalan wa januba, mashariki, magharibi, kusi, kaskazini, east, west, south, north, zibendera. Sasa mimi bado na sajabu lazima Sheikh Samiri, ni fundi gani anaweza kushona zibendera zile? Lakini zitakuwa ni karama tu hizi. Kisha fikiria na kile kitambara kimetumika mita ngapi? Cheupe na kijani. Tumekadiria wewe ni mita ngapi? Kisha kadiria amelipwa ngapi ule fundi, na kile kitambara kimenunuliwa shilingi ngapi? Je, ni ukarimu si ukarimu? Kurubishe karibu, angalia hili bango limeanza wapi mpaka wapi. Usifikie hili bango, mwambie angalia alilofanya nani hili, alilofanya nani? Je, wewe alifanya hili? Hebu likadirie hili tu, kaulize lauzwa shilingi ngapi hili, hela ngapi hili, eh? Hebu wewe utengezee. Basi huu ni ukarimu. Na mtu akiwa ni karimu, basi wajua ukiwa wewe ni karimu, basi wewe utakirimiwa. Wewe ukiwa karimu, si sababu ya kuipata pepo ni ule ukarimu wetu. Lao kama si ukarimu hatungelipata ile pepo. Ndio katika hadithi kuhusu ambaye nini, anfiq unfiq alaik, yani ukitoa na Mungu atakupa. Maana wewe ukiwa karimu kuwapa watu na Mungu pia atakupa. Wewe ukiwapa watu, wewe ukiwa bakhili na Mungu pia atakufanyia ubakhili. Ukiwa hutoi na Mungu hakupi, ukitoa atakupa. Hata Sayyidina Hasani alilaumiwa sana, akaambia mbona unatoa pesa sana wewe? Akaambia mimi nishamzoesha Mwenyezi Mungu kumpa. Kwa vile Mwenyezi Mungu amezoesha kumpa, na yeye ndio hunipa, na mimi nitakuwa ikiwa simpi, basi Mungu hatanipa. Ndio hapa tukumbuka tuko markazi Imam Rahi, mzee wetu Imam Rahi, tumetoka naye hospitali, yuko nyumbani. Basi akatuita watoto wake wote, wanawake na wanaume, atuambia mimi nawaita, kuna nini? Akaambia alhamdulillah, mwanzo nashukuru mmeniuguza hospitali mpaka mmetoa nyumbani, yote kila mtu ameniuguza, nashukuru sana. Kisha pia nina na sadaka kidogo, kuna senti katiti nitaka niwape na nyinyi. Ndugu yetu la Ustadh Shabii akamwambia baba, wewe bado hujamaliza matibabu, una sindano, una madawa, zote zatakana pela. Sasa badili sisi watoto tukupe wewe, wewe atakutupa sisi. Mambo gani? Mzee basi hapo alikuwa juu kabisa. Akamwambia sitaki kuharibiwa ada yangu na Mwenyezi Mungu. Mimi nimemzoeza Mwenyezi Mungu kumpa ndio hunipa. Sasa siwapa nyinyi, Mungu atanipa vipi mimi?
Salie Mtume.
Kwa hivyo lazima niwape. Lazima niwape. Atulazimisha atupe na nyinyi mpokee. Basi kabisa tupokee, tufanyaje sasa? Hao ndio watu. Wewe anakuuliza wewe, ukaenda kumwangalia mgonjwa hospitali, humpa ama hukupa? Basi yeye ukaenda kumwangalia hukupa. Paka na Sheikh Hassan, ngoja kwa nauli bwana. Bwana tumekuja na nauli yetu, ambaye mimi nimeomba tukua nauli tu hizi. Hebu tukua. Hebu mpe huyo. Baada alifika hadi paka kasema hela hazitaki tena. Kuleta hela. Hebu shikeni, shikeni. Hata haulizi ngapi na ngapi. Yani amesukia sasa zile hela. Kwa yeye huzitoa. Hii ni sifa aliyokuwa nayo karimu. Kuna watu wanaosaidia kila mwaka. Kila mwaka saidiwa kama Lailatul Qadr, kila mwaka pata chao. Kuna wanasaidiwa kila mwezi wako. Kuna wanaosaidiwa kila wiki. Kuna wanaosaidiwa kila wakionana. Kuna wanaosaidiwa kwa miezi 6, wote wako. Kuna wasaidiwa akiwa na shida. Yaani yeye amejizoeza kutoa na Mungu ndio humpa. Hana kampuni. Yeye mwenyewe asema mimi mwenyewe sina account ya. Tena akasema lingine, akasema ukisikia amekuja mwizi kwangu kuiba ameiba hela, basi ni muongo huyo. Ukisikia mwizi, maana mimi siweki hela nyumbani.
Wala hana akaunti fulani benki kwa andika cheki, yeye mwenyewe hela zake utembea nazo tu basi. Ana akaunti tatu. Akaunti moja mfuko wa juu, akaunti moja huku, akaunti moja, na zote zina kazi zake mbalimbali. Akwambia hizi za juu ni zangu hizi. Kwa akikutolea juu huwa amekutolea pesa zake, yani miliki yake. Maana paka matajiri akamwambia bwana ustadhi, hizi twakupa ni zako, si za kutoa, ni zako kwa maslahi. Lakini pia hataki, ataganya watu. Zako atatoa. Hizi ni zake. Huku asema huku ni za sadaka. Mtu aje sadaka akampa huku. Kuna sadaka. Asema na huko na kushoto ni za zaka hizi. Na wala hatatiziki, hadanganyiki. Wakati mmoja aliona kofia mzuri, akasema nitakuinua. Sasa Khattab akamwambia si sawa, unazo pesa? Akamwambia pesa za zaka ziko nyumbani. Sasa Khattab akamwambia fanya nini? Toa pesa nyumbani utaongeza. Ah, simfundishe bwana. Siwezi kufanya jambo hilo mimi. Bata enda nyumbani nikachukue. Hebu kweli wewe ustadhi shekhe, upate zaka utazogelea namna gani wewe? Ule watu nyumbani sio watakuwa hali namna gani? Yaani atararara, upata pesa. Basi kubwa zaidi katika ziara hapa Imam Rahim lazima tumuelezee katika ziara ama maulidi. Baada ya ziara anauliza gharama ni ngapi? Magazeti tumechukuliwa dukani, zimechukuliwa hapa. Basi ile hesabu akipaka katika ajabu yake, hisabu ikiwa kubwa ufurahi, hisabu ikiwa ndogo ufurahi. Kwa nini? Asema ziara imekuwa kubwa, uone gharama kubwa. Wale watu. Ziara imekuwa gharama ni maulidi yamekuwa makubwa, gharama ni angalia. Hebu wewe kweli waambie kwanza maulidi bwana daiwa milioni 5, kweli utalala kweli usingizi? Salala. Hebu fanyeni hesabu vizuri hapo. Mmechukua kitu gani nyie? Mbona gharama zikuja utakuwa mkali. Yeye ufurahi hasa, afurahi kwa gharama ni kubwa. Kwa sababu pesa unaonyesha ziara imekuja na watu wengi, kathiru ramadi hiyo. Kathiru mwenye balagha ya kinaya. Maana ya mtu kathiru ramadi, jivu lingi. Nini maana jivu lingi? Maana yake upika sana. Maana upika sana nini? Maana upata wageni sana. Na maana upata wageni sana, maana yake ni karimu. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo alikuwa ni kathiru ramadi. Na Mwanza kwa miaka michache amefanya kazi kubwa sana, miaka mitatu, lakini amegeuza Mwanza. Imekuwa Mwanza badala ya kuwa mwisho. Imekuwa imeendelea, twarika imeingia, watu wameshikana, watu wamependana, watu wamesaidia na watu wamefungukiwa kwa baraka zake.
Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Aweze kumpa mtu milioni 3 za Kenya cash, milioni 3 bila mkataba, bila sharuti, bila chama, bila milioni 3 ngapi kwa milioni 60? Anakupa milioni 60, wala yote yatoan man la yakhsha al-faqra, yani haogopi umaskini yeye. Ni mtu ambaye kwamba alikuwa namna akipenda kutoa, na katika kitu chake akienda maulidi yoyote, ule mwenye maulidi atampa chake, akienda hafla yote atampa, akienda mazishi yote atampa, akienda kumwangalia mgonjwa yote atampa. Hii ndio silaha yake. Yaani akienda kumwangalia dokta, kuangaliwa na mzee, basi jua una chako. Ukiwa umefiliwa basi una chako. Ukiwa una hafla una chako. Ukiwa na maulidi una chako. Sisi hatuna, sisi ni dua tu. Akaenda zile hafla za visiwani, basi hafla kama zile atafanya, walimu atawasaidia, zawadi atatoa, na chakula kile cha wageni atatoa yeye pia. Yani namna alivyokuwa akitoa zile senti, yani hakutawaliwa na senti, bali amezitawali senti. Na hili ndio sifa mtu. Kwa Mwanza Alipokuja ameigeuza imekuwa Mwanza kisawasawa. Wala hatukubaliani na mtu asema Mwanza imeharibika, Mwanza hakuna tena umoja. Umoja uko ikiwa tutafuata alipotuachia Ustadh Muhammad, na umoja hakuna ikiwa tutakhalifu mambo Ustadh Muhammad. Basi tofauti ni hiyo,
Sallallahu ala Muhammad.
hakuna tofauti. Ikiwa tutashika msimamo wake basi Mwanza iko vile vile, na ikiwa tushiki msimamo wake basi Mwanza nyingine. Lakini msimamo huko, kama ilikuwa Mwanza imeharibika, mkusanyiko wenu ungelipatikana. Mbona hadhara zote zake zaendelea? Sasa tukiwa na msimamo wake Mwanza itaendelea, na msimamo ni sawa, lile analolitaka twalitaka, asilitaka hatulitaka, anayempenda twampenda, asompenda hatumpendi. Ndio msimamo. Tumsalieni Mtume. Kwa sisi ni kushikana vile alivyotuacha tuache. Wameshadda shadda basi malizi, wameshadda shadda basi. Lakini msimamo ndio kitu muhimu sana. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho kesho kuna sherehe, na sisi tunajua sherehe kama hao waliovotisha kufanya mambo yao, Mwenyezi Mungu atawashinda yale wanaotaka kuyafanya, basi inshallah yatawarudia wao. Kama Sheikh Samiri dua yake, Sheikh Samiri ametupa dua kubwa sana kule Kahama. Asema sisi tumshtakia Mwenyezi Mungu wale wanaotefulia amani, wale wanaotuharibia nchi yetu ya Tanzania, wale wanaowavamia watu, wale wanaochoma za kuchoma kile msikiti, petrol station, kwa magari. Asema sisi tuombea dua mambo matatu, tuombea dua. La kwanza, ima watoke Tanzania wakafanya fujo lao kwa nje ya Tanzania, lakini Tanzania yetu ina amani.
Amin. Amin.
La pili, watoke duniani. Basi ndio dua Sheikh Samir.
Amin. Amin.
Ama sio Sheikh Samir? Sheikh Samir ni mkweli huyo. Asema nitasema kweli hata kama mtaniua. Haogopi. La khafu la matalai. Walimu pia atakaye sio kubambanya bambanya tu, kuogopa na uso, si rekodi zifanye nini? Rarua, saraha raha. Wengine ngoja zimespika, hebu kamera. Piga kamera 100 lipia moja. La kweli sema tu. Kwa ama nenda ama toka akhira. Asema la tatu, abakie kitandani, asifanye maandamano. Hiyo ndio dua ya Sheikh Samir hapa kwamba ameiomba jana juzi kule hapo Kahama. Kwa na sisi tuombe amani. Kesho ni sherehe ya Christmas. Christmas si sherehe yetu, ni sherehe yao. Kwa tuache ni sherehe yao. Lakum dinukum, tusiingilie, wate wao sherekee, lakini sisi Waislamu hatufai kusherekea Christmas. Sisi Waislamu sio kesho uje uvae nguo mzuri, uchinje mbuzi, uweke zi mng'aro mng'aro zile sijui nini nini, zikaratasi sijui ni maembe sijui nini, Haifai shekhe. Uchinje mbuzi, uchinje kuku, hazifai kesho. Wala haifai kuwapa tahnia, kuwapa hongera, congratulations, yani kwambia Merry Christmas, Happy Christmas. Hizo sio bwana. Wewe ngoja Idi yetu tupe mkono wetu. Na wewe ambao kama unasimama unasema maulidi hayafai, je, Christmas yafaa? Kusherehekea Christmas. Ndio mzee akasema ile si Christmas, ile manake ni kurithi maasi. Ile ni kurithi maasi, ndio Krismasi. Rithi maasi. Rithi ndio kurithi maasi. Tena tukwambia hiyo tarehe wanaifanya kesho amekosea. Tukwambia Muislamu yote akisherehekea Christmas ni moja kati ya mawili anafanya. Muislamu wote ima anakubali kwa kuwa Nabii Isa ni Mungu, unakubali kwa Nabii Isa ni la kwanza. La pili, unakubali Nabii Isa ni mtoto wa Mungu. Sasa yakubali lipi? Unakubali kwa kuwa ni Mungu ama mtoto wa Mungu?
Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaridhiki Mayahudi na Manaswara mpaka ufuate mila zao. Sasa hapo tu una ajabu, walan tardha anka, utakuwaje mila ya Kiyahudi na Kinaswara? Utakuwaje uko ima utaingia katika Unaswara ama utaingia katika Uyahudi, utakuwa mila moja katika hizo mbili. Walan tardha anka alyahudu wala nasara, maana ima an takuna yahudiyan au takuna nasraniyan. Ukijifananisha na wao na wewe katika wao. Waman tashabbaha biqaumin, watu waelewe hadithi unaona kujifananisha na watu wabaya katika wao. Shekhe, hata watu wema pia, hiyo biqaumin nakira nakira, ingekuwa watu wema na waovu. Kwa kujifananisha na watu wema na wewe katika wao, na kujifananisha na watu wabaya na wewe katika wao. Sasa wewe jifananisha na watu wema, jifananisha na watu wabaya. Na mwangalie Ibn Taymiyyah katika Iqtidha Siratul Mustaqim, mtu atakipata kitabu hicho mwanzo kukubali maulidi katika kitabu hicho, katika mahali pawili amekubali maulidi katika mahali pawili. Fatadhimu almaulidi wa ittikhadhu mawsiman qad yaf'al ba'd an-nas wa yakun lahu fi ajrun adhim fi qasdi ta'dhim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ataka ta'dhim, kama ndio ta'dhimi, zezi bendera ndio ta'dhimi, hama bango ndio ta'dhimi, pilau ndio ta'dhimi, ubwabsi ndio ta'dhimi. Usiweke ugali hapa na sukuma wiki na mboga za majani, takuwa si taadhimi hiyo, tawi maulidi hiyo. Tumswalie Mtume. Kwa pilau ndo taadhimu, eh? Umesikia Sheikh Ramadhani? Asante. Watikhadhu mawsim, fanye kila mwaka. Sisi kila mwaka taheni. Ibn Taymiyyah, usikate maulidi, ukikata maulidi na utakatika. Lakini maulidi fanya. Wala usijikalifishe kama uwezi. Watu wa maulidi hataki kula, haji kula hivi keti mpaka saa 6 kwa sababu ya pilau tu wewe. Watu wanataka Mtume. Hata soma watu watatu, soma watu wanne, tutasoma tu sisi. Watikhadhu mawsima, fanya kila mwaka. Qad yafalu baadhi nas, kuna baadhi ya watu fanya, wa yakun lahu fi ajrun adhim, wana thawabu kubwa lihusni qasdihi wa ta'dhimi la rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nia zao ni nzuri na makusudi yao ni mazuri. Husni qasdihi, kila mwenye maulidi afanyia Mtume ama afanyia na wewe. Andaa maulidi, pika chakula, alika watu, kisha katika haya maulidi utasifiwa wewe, utasifia Mtume, wewe utasifiwa shauri zako, hata kama utoa bilioni utajaza mwenyewe, si tumsifu Mtume. Hata ubeti mmoja hata kusifu wewe. Sema ya Rabbi swali ala Ramadhani, tasema Rabbi swali ala wa man Muhammad Rasulullah, tumsalieni Mtume, sababu kila fanya maulidi ya Mtume, mudhafu ilayhi ya Mtume. Hata ukasema maulidi ya Ramadhani ya Mtume, takuwa mudhafu ya pili ni Mtume. Unajua mudhafu sio katika mudhafu ya pili, ya tatu, ya nne, Zaidu, Ghulami, Saidi, Amri, zote ni mudhafu ilayhi. Kwa mudhafu jaza utakazo wewe. Maulidi ya Kahama ya Mtume, maulidi ya Mwanza ya Mtume. Ukitaja chochote nisba ya Mtume. Kwa hiyo tumsherehekea Mtume. Basi akasema kad yafal baadhi na satu wafanya baadhi, si wote, wa yakunu lahu fi ajrun adhimun, watakuwa ajrun adhim. Ibn Taymiyyah angalia kidhaa, so huyo ametuambia ati atakuna maneno ununue kidhaa shekhe salatu msamiko hizo madukani, angalia katika Play Store ziko, uliagizia Saudia. Kad yafaluhu baadhi an-nas, fanya baadhi, wa yakunu lahu fi ajrun adhim. Asema Ibn Taymiyyah asema tusoma maulidi tuna ajrun adhim. Ajrun adhim maana yake ajua pepo. Katika Qur'ani ukiona ajrun karim, ajrun adhim, ujue ni pepo. Wadallahu lahum maghfiratan wa ajran karima, ajran adhima. Kila ajrun adhim, ajrun karim, pepo. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah shekhe wenu asema tuna pepo. Leo tuambia sitaingia motoni, tukusikize wewe, tusikize shekhe lako. Tumsikize na sasa ikasema fanya maulidi na Ibn Taymiyyah ameatunga, na Ibn Taymiyyah kimati kataingia wapi? Ikiwa wasoma maulidi wataingia motoni. Na Ibn Taymiyyah sasa tusoma maulidi tunasabu, na maana Ibn Taymiyyah ataingia wapi? Kwa sababu afanya nini? Ametusisitiza tusome maulidi, tumswalie Mtume. Wakadhalika maadithu baadhi nas, na kuna kitu ambacho kwamba kimezuliwa baadhi ya watu. Ibn Taymiyyah iqtida siratul mustaqim.
Kuna jambo limezuliwa baadhi akasema ima mudahatan, mimi nasema ibara zake si zangu. Wewe utakutoa audio utakufanya radi, fanya licha moja 100 fanya. Imma mudahatan linaswara fi mali, ima wajifananisha shati ima ashatia shaka hapa, ima wajifananisha katika kumsherekea Nabii Isa katika ima mudahatan fil hadith wa ima mahabbatan linabii. Akasema ima watu wasoma maulidi wampenda Mtume Ibn Taymiyyah. Haya, akasemaje taingia motoni wako bid'a shirka, akasema wa ima mahabbatan linabii wallahu qad yusibu ala dhalika. Ibn Taymiyyah sema tena imeapa sasa Mwenyezi Mungu atawapa thawabu. Kwa Ibn Taymiyyah sema tusoma maulidi utapata nini? Nyinyi watu tusoma maulidi utapata nini? Hama wahabi tusoma maulidi utapata nini? Ibn Taymiyyah sema utapata nini? Wallahu qad yusibu. Kwa nini pata thawabu? Akasema ala almahabba, kwa sababu mahabba wal ijtihad, na ile ijtihadi tumejitahidi tukasoma maulidi. La licha mashekhe zetu kina Imam Suyuti kina nani hao utwate huyu shekhe wao, lakini masikitiko makubwa ndio namalizia imetolewa fatwa kutoka Saudia, tunayo tutakutumia kama itaka. Asema hivi ule mfalme Muhammad bin Salman asema zamani tulikuwa iko kwa Kiarabu, zamani tulikuwa tukikataza kusherekewa hafla yoyote, ilikuwa hatutaki, ni bid'a. Lakini sasa tuna kitabu kipya, sasa tunabadilisha, na hii ni fatwa ninayotoa mimi, wanazuoni wote wa Saudia wamekubali na picha yao. Fatwa gani? Asema kuanzia leo tuambia Waislamu tumekataza kusherehekea Krismasi, sasa tuambia washerehekee Krismasi, wapeane. Nini fatwa yatoka kwa mashehe wetu wote wa Saudia, kuna fatwa. Kwa hiyo tuwaomba Waislamu waliokusudia washerehekee Krismasi kurithi maasi, lakini waliokusudia wasimsherekee Mtume, wamsherekee Krismasi. Tena na uchafu watu wanavoteza hata ni ajabu, uchi uchi kabisa. Kwa hiyo ni fatwa. Licha hiyo hata wametoa fatwa kwa kuwa yaruhusi yule Sudesi, huyo si Sudesi, Subeye, Tumainu ametoa fatwa kwa kuwa hizi hama sinema na madisko yafaa. Mpaka ametoa fatwa kwa kuwa yafaa. Saudia ilikuwa hakuna bia nyingi kabisa, na zamani kingia kwa magendo. Magendo unajua vipi? Huandikwa ile sanduku la bia, la yamasu ila almutahharun. La yamasu, hiyo aya husu nini? Qur'ani wameandika katika bia. Makosa kafungua kwa leo bia. Lakini sasa amesema kwa kuwa sasa bia ni halali, liuzwe kwenye maklabu, kuliko kwa klabu. Unajua maana klabu? Kilabu jamii ya kalbu. Jamii ya kalbu. Iuzwe pale kuuza, na amepitisha kwa kuwa mwaka huu watafungua maduka 6,000 ya kuuza bia, maduka 6,000 ya kuuza bia. Lakini sharuti ni moja tu, pombe, huku pombe. Yaani sharuti ni moja tu katika duka la kuuza pombe. Sharuti gani? Wakasema sharuti chini ya miaka 18 asinunue pombe, lakini juu ya miaka 18 anunua. Kwani ni kitambulisho cha Nido kile mpaka miaka 18. Aliokuwa miaka 18 haruhusiwi kuingia kununua bia, lakini aliyoko juu basi ikiwa ni miaka 100, 150 kunwa, lakini ikiwa chini hapo wewe usinywe. Je, hii ndio sheria ya Uislamu? Je, ndio Uislamu? Haya, la mwisho kabisa, wamesherehekea tena katika mwaka jana, ambia hakuna watu waliosherehekea Krismasi kama Saudia. Yaani Krismasi yake imekuwa zaidi na ni ya ushinda ulimwengu mzima. Na Muhammad bin Salman sasa atahakikisha ile Saudia iwe kama Amerika vile vile, haina tofauti. Kisha ameweka sherehe kubwa ya Halloween. Unajua Halloween? Hamjui Halloween? Halloween ni siku ya sherehe kumsherehekea shetani na jini. Siku hiyo imewekwa ikasudia watu wote, wazee, watoto, wavae nguo za kutisha. Wavae kama wale Halloween. Halloween ni shetani, jini, basi watu vaa nguo za kutisha. Mtu mmoja anakuja tisha, ati ndio sherehe hizo. Bali ameweka sherehe mpaka Eidul Asmak. Samaki pia kuna sherehe ya kusherehekea samaki. Nyinyi Mwanza mjafanya, mna samaki tele, lakini mjafanya sherehe ya samaki. Hamjafanya sherehe ya samaki, si sherehe ya mama, si sherehe ya mti.
Ibn Taymiyyah usherekewa marajani miezi mitatu. Muhammad Abdul Wahhab usherekewa wiki nzima, usbuu Muhammad Abdul Wahhab, lakini usbuu Sayyidina Muhammad haifai. Basi kila Idi sasa bado tuweke Idi za paka tu ndio zilizobakia. Kwa hivyo inshallah taala, haya naona ametosha. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atatushika shari. Na kawaida atezao kwao hutuzwa, atezao kwao. Kwa hiyo mimi nataka nimtuze Sheikh Ramadhani, na hunu msari wangu nimtuze kwa sababu ya kazi yale pambo ambayo kwamba alilopamba zile zibendera zile na mabango, kama namtuza msare kama zawadi. Tuomba mashehe zetu hapa, Sheikh Samir na Sheikh Rajab na shekhe wetu wa mkoa, hawa ndio viongozi wetu, baraka yetu, wapenzi wetu, wapenzi wa Mtume. Kwa hiyo pita kwa mikono yao, wao ndio wamvalishe. Anza Sheikh wa mkoa, umpe Sheikh Samir, Sheikh Rajab ndio amvalishe inshallah.
Allah.
Asante. Wajibu. Anaona haya yametosha, tumomba Mwenyezi Mungu atupe kila kheri, kila shari. Sasa tumaliziwe na kiongozi wetu, kiongozi ambaye ndio mkuu wa wilaya, na yeye ndio atufungie majlis, na tumefurahi kupata mwenzetu Muislamu inshallah. Inshallah.